Mchakato wa uchukuaji fomu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuwania nafasi mbalimbali ubunge, udiwani, uwakilishi pamoja na urais unaendelea hapa makao makuu ya chama hicho, ambapo leo wamejitokeza watiania wawili na kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya urais, na miongoni mwao ni Lazaro Nyalandu, ambapo pamoja na mambo mengine amebainisha lengo na nia ya kuchukua fomu ya kuwania nafasi hiyo ya urais.
Na naitamani Tanzania ambayo itaongozwa kwa utaratibu ambao wanausema na kila mtu anaona. Watu wengi wanatamani kuona katiba mpya Tanzania, katiba ambayo itadadavua, itarekebisha mifumo ambayo ilikuwa imeanza kuyumba.
Kwanza kutoa elimu thabiti kwa wananchi wote juu ya kutambua haki na wajibu wao, kwa sababu mtu hawezi akadai haki asiyoijua na mtu hawezi akatekeleza wajibu asiyoufahamu.
Hadi sasa jumla ya watiania wanne wamechukua fomu ya kutaka kuwania kiti cha urais wa Tanzania Bara kupitia CHADEMA, huku watatu wakichukua fomu ya kuwania urais wa Zanzibar. Pia Azam News imezungumza na baadhi ya vyama vingine vya siasa ili kujua mchakato wa uchukuaji na urejeshwaji wa fomu ulipofikia hadi sasa.
Mpaka sasa watiania katika chama kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwa 9, lakini mpaka sasa waliochukua fomu ni 6 kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katika hao wanne wanaume ni watano na mwanamke ni mmoja.
Walishachukua fomu watu wawili. Mmojawapo aliyechukua fomu ni aliyekuwa mgombea kwa tiketi ya Chama cha Ukombozi wa Umma kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2015, Hashim Rungwe Spunda, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama, kashachukua fomu na kuirejesha. Makamu mwenyekiti wa chama upande wa bara anaitwa ndugu Kayumbo Kabutali, kashachukua fomu. Lakini pia kwa upande wa urais wa Zanzibar ameshachukua fomu ndugu Ali Omar Juma.
Wakati watiania wakiendelea kujitokeza, wengine wanabadilisha upepo kutoka chama kimoja kwenda kingine kama alivyofanya Joshua Nassari. Alikuwa mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki kupitia CHADEMA na leo amejiunga CCM. Nassari ambaye Machi 14 mwaka jana alipoteza sifa ya kuwa mbunge kutokana na kuto kuhudhuria mikutano mitatu mfululizo ya bunge, ametangaza uamuzi huo mkoani Arusha na kupokelewa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM Henry James pamoja na viongozi mbalimbali na wanachama wa chama hicho.
Rais Magufuli, asante sana. Ile sauti yake aliyoisema siku ile pale Tengeru, na nukuu, alisema hivi, na kweli nampongeza sana Nassari, nisipompongeza nitakuwa mnafiki. Ni kijana safi, hana makeke makeke, yeye naye anajali maisha ya watu. Na mimi nasema nisipoungana na Rais Magufuli nitakuwa mnafiki. Ni rais safi, hana makeke makeke, yeye naye anajali maisha ya Watanzania.
Na sisi kama chama kinachoongoza serikali tumesema tutatengeneza mazingira bora na tutaendelea kulea fikra bora za vijana, maono bora ya vijana, vipaji bora vya vijana, ili tuwapate wakina Salim Ahmed Salim wa kesho, tuwapate wakina Nyerere wa kesho, tuwapate wakina Kawawa wa kesho, kwa sababu na wao walipewa nafasi ya kufanya, wakafanya na wameleta historia bora ya nchi yetu.
Kamati ya siasa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa imepiga marufuku utaratibu wa watiania wa nafasi za uwakilishi wa ubunge na udiwani kutengeneza vipeperushi na mabango kuvisambaza katika mitandao ya kijamii.
Vipeperushi ni kosa kubwa sana, inasemwa katika kanuni zetu. Kosa kubwa kutengeneza bango, kosa kubwa kutengeneza vipeperushi visivyo rasmi. Kipeperushi kitakachotengenezwa ndani ya mkoa wa Iringa ni baada ya mgombea kupatikana. Sasa huyu tumemkabidhi bendera ya Chama cha Mapinduzi, kama ni vipeperushi vitatengenezwa na atakwenda.
Katika hatua nyingine, huko mkoani Iringa, watu sita wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kufanya kampeni kabla wakati eneo la Ilula, wilaya ya Kilolo.
Jana majira ya saa 5 kwenda saa 6 usiku huko maeneo ya Ilula kuna baa moja inajulikana kwa Angel Bar. Tulipata taarifa kutoka kwa wasiri kwamba kuna watu wengi wamejikusanya pale na dalili zinazoonyesha kwamba ni viashiria vya mambo ya kisiasa kama kampeni na mambo mengine. Basi nilituma askari wangu kule. Mpaka sasa hivi mpaka jana ile usiku tumekamata watu sita. Watu sita na wengine wamebahatika kukimbia, wengine wameruka ukuta. Niseme tu kwamba mpaka sasa hivi tunaendelea na upelelezi tukishirikiana na wenzetu wa TAKUKURU.
Nao baadhi ya watiania wameonyesha ukomavu wao, hawataki kusalia kwenye viti maalumu, wanapambana majimboni. Miongoni mwao ni aliyekuwa mbunge wa viti maalumu kupitia tiketi ya CHADEMA mkoa wa Mbeya, Sophia Mwakagenda, ameungana na watiania wengine kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa na chama chake kuwania nafasi ya ubunge wa jimbo la Rungwe.
Mimi kama niliyekuwa viti maalum nimegundua mbunge aliyekuwepo alikuwa asimamii haki ya Wanarungwe, na ninaona ninatosha kusimama na kusimamia maslahi ya Wanarungwe.
Mkoani Kigoma, kamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani humo, Steven Mafipa, amethibitisha kuchunguzwa kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mwanyofu wilaya ya Buhigwe, Albert Obama, kwa tuhuma za kuhusika na kutoa rushwa.
Jana tulipeleka vijana wakaenda kufanya kazi kufuatilia, na kweli kale katika kata ya Mnanila iliyoko huko Buhigwe, majira ya saa 8 mchana, baada ya kikao kumalizika, maafisa waliona kweli kuna kiasi cha fedha ambacho kilikuwa kinagawiwa kwa wajumbe waliokuwa wameshiriki mkutano ule, na kiasi kile kilikuwa kinagawiwa na mwenyekiti wa UWT wilaya ya Buhigwe, huyu anaitwa Everina John Mhugo. Kwa hiyo kilichofanyika pale, baada ya maafisa kufika, walijitambulisha na kueleza kazi ambayo wamekwenda kufanya na kuwataka wale ambao walikuwa wameshagawiwa tayari fedha wazisalimishe. Kwa hiyo kiasi cha shilingi 210,000 kwa maana ya shilingi 10,000 kwa kila mjumbe, kwa wajumbe 21 kilisalimishwa.
Huko visiwani Zanzibar, naibu mkurugenzi wa mipango na uchaguzi wa chama cha wananchi CUF Mohamed Vuai Makame amesema watiania ni 7 wanaoomba kuteuliwa kugombea nafasi ya urais Zanzibar kupitia chama hicho. Wamejitokeza kuchukua fomu za kuomba nafasi hiyo, zoezi ambalo litakamilika Julai 24 ya mwaka huu.
Mpaka sasa hivi waliojitokeza kuchukua fomu ni watu 7 kwa urais wa Zanzibar, tukianzia na Mheshimiwa Mohamed Habib Juma Mnyaa, mbunge Afrika Mashariki, ni miongoni mwa watu ambao wameshachukua fomu, bado hawajarejesha fomu, lakini taratibu zote za bei ya fomu ameshamalizia.
Mchakato wa kutia nia unaendelea kwa vyama mbalimbali hapa nchini kwa kuzingatia ratiba za vyama hivyo, na vyama vingine vimeshafunga pazia la kuchukua fomu vikisubiri kuidhinisha wagombea, huku vingine vikiwa havijafunga pazia la uchukuaji fomu kwa nafasi ya ubunge na udiwani, kikiwemo Chama cha Mapinduzi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.